Kwa ajili ya wema wa Mungu kuwa mkubwa kwa watu wake, mtu hauliwi kirahisi. Yaani shetani ili akuue ni lazima atumie process, atumie mchakato wa kukutoa kwanza kwenye zoni ambayo ina usalama, halafu anakupeleka mahali pa kukuulia. Shetani pia ana upinzani mkubwa sana wa kutuua kutokana na upendo wa Mungu. Kuna nyakati anaenda kwa mtu anataka kumuua, hata kama huyo mtu hajasimama vizuri, unakuta tu neema imemshikilia, anabidi arudi nyuma, inabidi aanze kumtoa yule mtu kwenye neema, anaanza kumfanya awe kituko kwenye ufalme, awe kitu cha ajabu kwenye ufalme wa Mungu, ili neema ifanye nini? Iondoke. Sasa kwa kuwa neema ni kitu ambacho mtu hajakipata kwa nguvu, kimeletwa tu, muda wote kinaweza kikafanya nini? Kikaondoka. Kwa hiyo unaweza kukuta hujaja kanisani, huombi, haufanyi chochote. Usidhanie shetani pia anakuja na kuua tu siku ya kwanza. Anaweza akaja anataka kuua, lakini anakutana na nini? Na neema, anabidi arudi nyuma. Vipingamizi ni vingi. Tunaposimama hapa tunaombea wenzetu, Mungu liye hai, tunazidai roho za watu wetu, wana HVC ambao hawaji kwenye ibada, tunawadai katika ulimwengu wa roho, tunaita roho zao zije kwa jina la Yesu, zije. Haya maneno tunayoyaongea yanawafuata wana HVC. Sasa unakuta shetani anataka kuja kumuua leo, anakutana na wana HVC wenzake wamefanya nini? Wameomba, amepata upinzani. Kwa hiyo shetani sio kwamba anakujaga anamuua mtu kirahisi, anatumia process, anatumia mchakato. Sasa wewe ukiujua mchakato, ndio hiyo na andiko linasema usiache kuzijua fikra za nani? Za shetani, kwamba hapa kuna mchakato ananitengenezea kutaka kuniua. Wewe unaupishana nao namna hii, unapishana nao namna hii, unapishana nao namna hii, unakuwa mshindi. Lakini sasa wewe upambani, hujisikii kuomba na hauombi, na hausemi kwa mtu yote, haujisikii kusoma neno na hausomi neno, na haushtaki kwa mtu yote, yaani huoni kama ule ni mchakato. Usiache kuzijua hizo shetani. Omba msaada mahali unapoona umezidiwa, utakuwa mshindi. Lakini ukiona hauji kanisani, hauombi na bado unakaa kimya, unahesabu yote ni sawa. Sikiliza, kuna nyakati unahitaji nguvu kubwa zaidi, super anointing. Yaani kuna mkono kukiwekea hivi pa mara moja unafufua vyote kama hendeli, kama umepigwa hendeli, yani pukupuku, unaamka unaanza tena kuwa mshindi. Kwa nyakati nyingine ukiona hali ni mbaya, usikae kimya, omba kupigwa hendel. Usikubali kukaa ukiwa unaandaliwa na shetani kuliwa.